Vitu vyote ni sawa panapo pendo, bila sauti tamu panapo pendo, pana amani pale na furaha nyumbani, siku zote salama panapo pendo. Panapo upendo, siku zote salama panapo.
Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu unayeishi mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya wasaa huu. Tunaomba uwe pamoja nasi, ukamtumie mtumishi wako anayekwenda kwa huduma hii, kamuongoze katika yote. Tumeomba kwa jina la Yesu, amina. Niwaombe maharusi tukae. Mara baada ya huduma hii tutaingia kwa programu za watoto.
Simu habari. Nimeongea na mzee nani yule wa Mbozi Kati, anasema nichaji simu yake kama imejaa nichajia kwangu.
Kwa hiyo niwaombe watoto tuanze kuwaandaa. Yaani kama wanaingia kwa matching tuwafundishe kumatch kwa haraka haraka ili tuokoe muda.
Yule nani Mgote anasema nichaji simu kama imejaa nisaidia kwangu.
Walimu wa watoto niombe tuzingatie. Washiriki karibuni tushuhudie tukio hili makini kabisa. Karibu basi.
Bwana Yesu asifiwe. Sifundishi sana kwa sababu tumeshafundisha sana.
Ha?
Ndoa ni takatifu na ndoa ni makubaliano ya hiari kati ya watu wawili wenye jinsia au jinsi mbili tofauti. Kwa hiari yao wamekubaliana kuishi pamoja katika maisha yao yote ya kubaki duniani kama mume na mke. Na ndoa, wanandoa wakiunganishwa, ndoa hiyo haitanguliwi. Kama kifo kitatokea, ndio kitatenganisha, kwa sababu ndoa ni makubaliano ya hiari kati ya watu wawili ambao si kwa kulazimishwa, kwa hiari. Kila mmoja alisema nakupenda, kila mmoja alisema niko tayari kukaa na wewe katika maisha yote. Siku moja mchungaji alipokuwa anafungisha ndoa alichapia kwenye kanuni, akasema utampenda? Akasema ndio. Mchungaji akasema katika ugonjwa utampenda? Akasema ndio. Mchungaji akasema akiugua majipu mwili mzima utampenda? Akasema itategemeana. Sasa kwenu ninyi haiwezi kutegemeana. Ndoa ni maisha yote. Katika Mwanzo 2:18 Bwana Mungu akasema si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ninyi wanaume wenzangu, Mungu aliwapa hawa wanawake, wanapaswa kutunzwa, mnapaswa kuwatunza katika maisha yote. Katika Waebrania 13 mstari wa 4 anasema ndoa na iheshimiwe na watu wangapi? Na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atahukumia adhabu. Sipendi kusikia kati ya ninyi eti ndoa imevunjika. Kama unaona itavunjika, airisha tu, alafu nibaki kama naondoa moja au kama zote zitakuwa hamna. Hata kama mmeandaa ya mwidebe, tutakula bila kufungisha. Kwa hiyo Mungu aliyeanzisha ndoa aliona si vema mwanaume awe peke yake, akamfanyia msaidizi Eva. Ukisoma Petro wa kwanza 3 mstari wa 7 anasema enyi wanaume, enyi waume, kaeni na wake zenu. Kwa nini? Tumesoma sana hili fungu. Kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu. Mwanamke apewe heshima zake. Wale wa ndoa Kongo wanajua maswali waliouliza wanawake hawa, watuambie wanaposema hatuwapendi tuwapende pendeje? Wamejua kule, na ninaona kati yenu ni darasa langu. Kwa hiyo twende tukatumie haya tuliyojifunza yatusaidie katika maisha yetu ya ndoa. Petro wa kwanza hiyo hiyo 3 mstari wa kwanza na wa pili anasema enyi wake watiini waume zenu katika Bwana. Kama kuna watu ambao hawaliamini lile neno, waweze kuvutwa kwa sababu ya mwenendo wa wake zao. Mwanaume wako akisema mke wangu, wewe unasema abe mume wangu. Sisi wakati muda umefika wa kuoa, wanawake 6 tu walikuwepo ambao tunaweza tukaoa. 6 walikuwa wanaitwa stars. Lakini hawa 6 ambao tulikuwa tunafikiri labda kila mmoja anafikiria nitachumbia, wakatuletea mchungaji tena anatoka Mbeya na yeye hajaoa. Alipofika tu hubiri la kwanza, nani anapenda kuolewa na mchungaji? Wote wakanyosha mkono. Sasa tukasema huyu mchungaji huyu huko hawako.
Mmoja kweli akaolewa na mchungaji, wa pili akaolewa na shemeji yake. Wamebaki wangapi? Wa tatu akaolewa na mtu mmoja alikuwa anampikia general manager kule kiwanda cha karatasi Mgololo. Wamebaki wangapi? Mwingine alikuwa ni fundi ujenzi, alikuwa anajenga sana, basi na yeye akapata mmoja. Wamebaki wangapi? Mwingine alikuwa seremala, na yeye akapata mmoja. Wamebaki wangapi? Wakawa wameisha, na mwingine akamchukua, wakawa wameisha. Sisi tukasema wakuoa sisi wako kule, tukahubiri Injili. Tukaenda kuhubiri Injili, wasichana wakaongezeka, wakaongezeka, na sisi tuliokuwa tumebaki tukaoa. Mimi nikabahatika kuoa aliyekuwa mzee wa kanisa wa Lutheran. Mungu ni mwema ambaye amewapatia. Yaani unaweza hata Adamu alipozunguka zunguka akaona hakuna anayefanana naye, lakini Mungu akamfanyia mwanamke. Ni heshima kubwa sana aliyopewa Adamu. Na ninawakumbusha neno moja katika Mwanzo sura ya 5 mstari wa 2, ukisoma pale, Adamu alipokuwa anasubiri mwenzi wake alikuwa anaitwa Ish, na mwanamke alipokuwa hajakabidhiwa kwa Adamu alikuwa anaitwa Isha. Lakini ukisoma Mwanzo sura ya 5 mstari wa 2 anasema mwanaume na mwanamke aliwaumba akawaita jina lao Adam siku ile walipoumba. Badala ya kuitwa majina mengi akawaita jina lao Adam. Adam kwa sababu wote wametoka kwenye udongo na sasa wamekuja kuunganika. Neno ninalowakumbusha la mwisho katika Zaburi 133 mstari wa kwanza. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni. Mkawe na umoja. Na ninyi wanaume mkale chakula cha walichopika wake zenu. Alafu akipika kile chakula unalamba vizuri sana. Mke wangu, ndio maana sikukosea. Unapika vizuri kweli. Alafu nalamba huko, alafu nalamba huko, alafu nalamba mpaka huko. Sana asante sana kwa kupika chakula kizuri. Mungu aliye unaona watu wengine wanahangaika hawajapata wake. Lakini wewe ulipata mke, apewe heshima. Tuwe na maneno maneno ya matamu katika ndoa. Asante mke wangu, asante mume wangu, pole mume wangu. Na mwanaume ukisema pole mume wangu, alafu kamshika bega hivi, alafu ukamshika na humu, damu inatembea kutoka huku, inatembea vizuri. Upendo katika ndoa, palilia. Palilia upendo katika ndoa. Maana ndoa ni kitu cha thamani sana ambacho Mungu amekiweka kwa mwanadamu. Na wewe mama, ninyi maharusi ninyi, ukitaka kumuita mume wako unasema wao mume wangu, karibu mume wangu, nikupokee mume wangu, samahani mume wangu. Mungu awabariki kwa jina la Yesu, amin. Naomba msimame. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu ili kuwaunganisha mwanaume na mwanamke hawa sita katika ndoa takatifu ambayo ni jambo la heshima lililoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia. Nalo linafananishwa na muungano wa Kristo na kanisa lake. Jambo hili takatifu alilibariki na kuliheshimu kwa kuwepo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza aliofanya katika mji wa Kana ya Galilaya. Na ndoa imesifiwa zaidi na Mtume Paulo akisema kwamba haina budi kuheshimiwa na watu wote na imekusudiwa kuleta umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo isichukuliwe wala kufanyika kwa namna isiyofaa wala kwa haraka au kwa uzinifu na uasherati, bali kwa heshima na kicho kwa Mungu. Na ikumbuke kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana, Kwa kadiri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Katika hali hiyo takatifu ya ndoa, watu hawa sita waliopo hapa wamekuja wapate kuunganishwa sasa kwa kicho cha Bwana Mungu, ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Kwa ajili hiyo, mtu yeyote akiweza kuonesha sababu inayoweza kuwafanya wasiunganishwe kihalali katika ndoa, aseme sasa, na vinginevyo anyamaze milele. Kuna mtu anayesema huyu ni mke wangu au huyu ni mume wangu. Je, yupo? Hata hivyo ulikuwa wapi? Si wanaishi hata hivyo. Haupo. Nawaagiza ninyi wawili mjibu sasa kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Kama mmoja wenu anajua sababu au kipingamizi chochote cha kuunganishwa kihalali katika ndoa, basi aseme sasa, na mjue hakika kwamba watu wote wanaofunga ndoa kinyume na vile ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao si halali. Bwana harusi, tuambie kama unaahirisha.
Hamna kuahirisha, maana tunaendelea kuishi. Tunasonga mbele.
Hamna kuahirisha.
Hamna kuahirisha, hatuahirishi kabisa.
Hamna. Hamna.
Hamna kuahirisha, safari inaendelea.
Hamna kuahirisha.
Haya, mabwana harusi wote mtanifuatisha, mabwana harusi wote mtanifuatisha. Nashuhudia kweli kwamba jamani, maiki visemeo visemeo, naomba visemeo viwe kwa maharusi wote, mabwana harusi vitatu. Vingine hiki hapa. Hapa tunaenda kwa mpigo. Fungulie. Tayari kila mtu, kila bwana harusi awe ameshika kisemeo. Utanifuatisha. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
dhidi ya mimi, jina lako,
dhidi ya mimi Ephraim Kamendu
kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Rehema Simon Masebo.
Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba mimi sijui pingamizi lolote dhidi ya Tabita Mwakyusa,
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi dhidi ya mimi,
dhidi ya Nyinike Zako Fumbo
kuunganishwa katika ndoa na
kuunganisha katika ndoa Tabita Boazi Mwakyusa.
Anampenda sana, maana jina la huyu ndio jina lake. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi nani
Emmanuel Nyemba
kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa ndoa na Catherine Msokwa.
Tumepata. Haya, niwapatie mabibi harusi. Mabibi harusi mtanifuata. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
mmoja alikuwa hajasikia. Nashuhudia kweli kwamba
nashuhudia kweli kwamba sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi, jina lako,
dhidi ya mimi Rehema Simon Masebo
kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Ephraim Kameni.
Bibi harusi kuunganishwa katika ndoa na
Kuunganishwa katika ndoa na Nyinike.
Sauti.
Kuunganishwa katika ndoa na Nyinike Fumbo. Kuunganisha ndoa katika
Kuunganishwa katika ndoa na
kuunganisha katika ndoa na Imani Nyemba.
Bwana harusi. Bwana harusi, je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndio.
Je, utampenda?
Ndio.
Kabisa kabisa
kabisa, nampenda.
Na kumfariji?
Ndio, nampenda.
Na kumheshimu?
Nampenda.
Na kumtunza?
Nampenda kabisa.
Katika ugonjwa na katika afya,
Tunaendelea kutunzana katika afya
na kuwaacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote ninyi wawili mtakazoishi?
Ndio.
Haya, bwana harusi. Je, unamkubali mwanamke huyu huyo hapo
Ndio nakubali.
awe mke wako uliyemwoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndio nakubali. Ndio nakubali. Ndio nakubali. Ndio nakubali.
Je, utampenda na kumfariji
Ndio nitampenda na kumfariji, nitampenda
na kumheshimu
na kumheshimu.
na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuacha wengine wote mkidumu na yeye tu siku zote ninyi wawili mtakazoishi?
Ndio nakubali. Ndio nakubali. Ndio nakubali.
Harusi. Je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndio, namkubali kabisa kabisa.
Amina. Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuwaacha wengine wote mkidumu na yeye tu siku zote ninyi wawili mtakazoishi?
Nitampenda na kumfariji na kumheshimu kabisa na kumtunza kila kitu kabisa kabisa.
Bibi harusi, je, unamkubali mwanaume huyu kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndio nakubali.
Narudia. Je, unamkubali mwanaume huyu kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndio nakubali.
Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuacha wengine wote kidumu na yeye tu siku zote ninyi wawili mtakazoishi?
Ndio nakubali. Ndio nakubali. Ndio nakubali. Ndio nakubali. Ndio nakubali. Ndio nakubali.
Utanifuatisha? Je, unamkubali mwanaume huyu kuwa mume wako aliyekuwa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndio nakubali.
Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuacha wengine wote kidumu na yeye tu siku zote ninyi wawili mtakazoishi?
Ndio.
Pale. Je, unamkubali mwanaume huyu kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndio nakubali.
Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote ninyi wawili mtakazoishi?
Ndio. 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 Ndio.
Siulizi ni nani aliyemtoa, maana walishatolewa. Wanaume shikeni sasa maiki kwa mpigo. Na wasii watu wote waliopo hapa.
Wasi
Wewe. Kila mtu maiki mdomoni. Na wasii watu wote waliopo hapa
Na wasio
Na wasihi wote waliopo hapa
watu wote waliopo
washuhudie kwamba
washuhudie kwamba
washuhudie kwamba
mimi jina lako,
mimi Anyimike Fungo
mimi Ephraim Kamelu
majina yenu hamyafahamu. Kwamba kama mimi nasema mimi Joseph Chengula,
nishaongea.
Na kutwaa wewe, kila mmoja aseme, na usitwae kisemeo au mimi, mtwae unayemtwaa, na kutwaa wewe fulani, kila mmoja aseme.
na kutoa wewe,
na kutwaa wewe Rehema Simon Masebo,
Na kutoa wewe Tabita,
Huyu tu ndiye aliyefanya haya. Tunarudia. Na kutwaa wewe,
na kutoa wewe
na kutoa wewe,
kwa wewe Rehema Simon Masebo,
wewe unamwambia bibi harusi
na kutoa wewe
nani anaitwa nani?
Catherine Msopa uwe mke
Uwe mke wangu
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 halali wa ndoa,
halali
halali wa
halali wa ndoa,
wa ndoa,
ndoa, niwe nawe na
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe kwa
kuambatana nawe
Tangu sasa hata siku zote.
Tangu sasa hata siku zote.
Katika hali njema na katika hali mbaya.
Katika hali njema na katika hali mbaya.
Katika utajiri na katika umaskini.
Katika utajiri na katika umaskini.
Katika ugonjwa na katika afya.
Katika afya na katika ugonjwa.
Nikupende na kukutunza
Nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha.
mpaka mauti itakapotutenganisha.
Kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo haya nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo haya nakupa ahadi yangu.
Ahadi hiyo utamkumbatia au utampa. Haya, bibi harusi mtanifuatisha. Na wasihi watu wote waliopo hapa
Na wasihi watu wote walioko hapa
washuhudie kwamba mimi, kila mtu jina lake,
Washuhudie kwamba
mimi Rehema Simon Masele,
na kutoa wewe mtaje mchumba wako
nakutoa wewe Ephraim Kapele
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema, katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri, katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na kukutunza
nikupende na kutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha.
mpaka mauti itakapotutenganisha.
Kulingana na amri takatifu ya Mungu
Kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo haya
Na katika mambo haya
nakupa ahadi yangu. Ahadi gani unayompa? Hebu tuione. Pastor Kitivo, nakuomba. Basi aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe, kwa sababu maharusi hawa sita wameyashuhudia haya mbele za mkutano huu, wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu. Na katika mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo haya kwa kushikana mikono. Sasa mimi Mchungaji Joseph Jackson Chengula natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi yetu ya Tanzania kwamba wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amina. Tupige magoti tuombe. Pastor, utaomba na nitaomba. Msiachane mkono, msije mkawa kama Adamu aliyeacha mke wake. Pastor, utaomba na nitaomba.
Mungu wetu, Baba yetu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya wanandoa hawa ambao wameona leo waweze kutimiza agizo lako, agizo la kanisa na agizo la nchi pia.
Amen.
Hawajaona aibu, wameweza kuongea na kutoa viapo mbele zako na mbele ya kanisa. Baba, naomba ukabariki familia hizi. Yawezekana kuna mambo ambayo hayakwenda sawa, kuna miradi ambayo ilikuwa imekwama kwa sababu walikuwa wanajisikia hatia. Huenda pengine na baadhi yao hata walikuwa wamepata watoto, lakini watoto ambao walikuwa hawaeleweki kwa sababu ya hatia hii. Lakini leo wameamua waweze kuliweka jambo hili mbele zako Baba. Naomba baraka tele zikaandamane pamoja nao.
Amen.
Ukaondoe magonjwa katikati yao na kazi ya mikono yao ikaendelee kubarikiwa zaidi.
Amen.
Lakini pia ukaendelee kuwapatia watoto wenye akili, watoto wa kike na watoto wa kiume. Kwa jina lako tukiomba, amen.
Baba wa majeshi, Mungu mkuu, mwanzilishi wa ndoa, lisifiwe na kuhimidiwa jina lako kwa wingi wa fadhili zako. Watumishi wako hawa sita Ambao wamekuja mbele zako kuunganishwa kihalali ndoa yao. Baba wa mbinguni, tunaomba wapokee baraka zako. Baba wa mbinguni, tunaomba walinde, uwatunze kuliko walivyokuwa jana na juzi. Leo watakuwa wapya katika ndoa takatifu.
Amen.
Baba wa mbinguni, hata wote walioshuhudia kwa utukufu wa jina lako, basi wewe ukainuliwe kupitia ndoa za watumishi wako.
Amen.
Asante kwa sababu utakuwa pamoja na watumishi wako. Asante kwa sababu utawalinda. Kila mwanaume ukamsaidie akafanye wajibu wake kama mwanaume, na kila mwanamke ukamfanye kuwa mwanamke bora katika ndoa hizi za leo. Asante kwa ulinzi wako, asante kwa uongozi wako. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwapa amani. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.
Amen.
Barikiwe sana. Karibuni kwaya ije iimbe wakati wanasaini vyeti vya ndoa. Barikiwe sana. Mshikane mkono. Barikiwe sana. Barikiwe sana.
Barikiwe sana.
Barikiwe. Barikiwe sana.
Umekuwa kifaru.
Bwawa ni
Unaheshimu
Bwana Yesu asifiwe. Wataanza kuingia watoto, watakuwa wanaingia, ni kipindi cha watoto. Watoto sasa tunaingia ili kuonesha yale ambayo tulikuwa nayo kwa wiki nzima. Kama mna